Nataka sisi tupate darsa kwa zile nchi ambazo zipo kwenye matatizo. Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na tabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlalahoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia, umemfanya alale na njaa, kwa sababu kuna watu pasina kwenda mbio mkono wao hauendi kinywani. Kwa hivyo tusije kufikiria sisi tukasema twawapigania maskini tukazidi kuwaumiza wale masikini. Kwa hivyo pande zote mbili tunaziomba zikae chini, waangalie namna ya kutatua matatizo yao. Vipi sisi twenda nchi jirani kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu? Itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha leo siku kubwa kabisa, siku ya Eid al-Adha, ambayo kwamba ni siku ya tukufu yenye mazingatio. Tumefurahi kwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uzima na uhai. Wito wetu ni kwamba leo kwa kuwa ni siku tukufu, kama ulivyosikia khutba, ni siku dunia nzima Mwenyezi Mungu anatukuzwa kwa kuambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo, tuache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Ni lazima tumombe Mwenyezi Mungu majirani wetu ambao kwamba wamo katika hali mzito kama Sudani, nchi nyinginezo ambao kwamba katika vita, tumombe Mwenyezi Mungu Kenya yasitufikie. Na sisi hapa lazima tuwe na amani, na kwa siku ya leo tuhakikishe ya kwamba ile sunna ambayo kwamba ni ya kuchinja, yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana kulisha watu wakati huu ambao kwamba ni wakati wa ukame, wakati ambao kwamba ukame wa pesa, ukame wa kazi, mfumuko wa bei. Kwa hivyo lazima tukumbukane na tupendane. Kwa hivyo naomba Waislamu wote nchini Kenya na wananchi wa Kenya tuwekeni amani na tusaidiane. Yule ambao kwamba ameruzukiwa amwangalie yule ambao kwamba hali yake ni ya chini, na tupendane na tuache maasi. Kama tunataka nchi yetu ya Kenya iwe bora na baraka, tuache maasi, turudi kwa Mwenyezi Mungu na tutafanikiwa. Nawatakia kila la kheri Waislamu wote wa Kenya na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kullu amu wa antum bi khair. Wassalamu alaykum.
Kwa hivyo ni picha ya zamani.